Shughuli katika taasisi muhimu ikiwemo shule na hospitali katika eneo la Daadab zimetatizwa huku kwa siku ya saba mamia ya wakazi wa Hagadera, ambayo ni mojawapo ya kambi ya wakimbizi hapo, wamekuwa wakiandamana kwa madai ya kudhulumiwa na shirika moja lisilo la kiserikali. Mwanahabari Hamza Yusuf anaarifu zaidi kutoka sehemu ya Daadab kule kaunti ya Garissa.
Ni nadra kwa wakazi wa Hagardera kufanya maandamano, lakini kilichosababisha maandamano haya kuendelea kwa siku ya saba lilisababisha maafa hapa.
Tulikuwa tunatarajia ridhaa, badala ya kupata ridhaa sasa wakaanza kuhama polepole. Tunaona ya kwamba wao wanataka kuhama polepole vile walihamisha Kambeos. Hiyo ndio sasa umetuchoma mpaka tukapata hasira, tukafunga shule, tukafunga nini, tukafunga shule, tukafunga chakula wale maskini ambaye angipewa, na hiyo si haki.
Situation ya refugee ni mbaya sana, hakuna kazi, hakuna service yoyote, ni imekuwa paralyzed. Ya, sasa kweli sio mzuri.
Sababu ya maandamano hayo ni kutomoshwa kwao na dhuluma, wakidai kuwa mbali na kusababisha madhara kwa mazingira kutokana na kukata kuni, vijana 30 walipewa barua ya kusimamishwa kazi na shirika moja lisilo serikali hivi majuzi. Msimamizi wa wakimbizi eneo hili Dhahir Shafat amesema mashirika mengi yanakiuka haki za wenyeji hawa na kusababisha mtafaruku kati ya wakimbizi na jamii zinazoishi hapa.
The situation is not, it is not normal as before. We are frustrated. Many refugees are opting even to go back. They just assume this thing, it is another way, another tactic of forced repatriation.
Halima Hassan ni miongoni mwa mamia ya wanafunzi walioathirika na mvutano huo.
Unajua sisi nita kwenda shule, lakini hapa kuna shule tatu secondary. Kuna shule ambayo inaitwa Albushra, Hagadera High na Waberi, na watu wamefunga, na hiyo shule ndio umeleta UN.
Hali hii imeathiri sekta ya biashara kwani hakuna gari lililoruhusiwa kuingia mji huu kufikia wakati wa kwenda hewani. Juhudi zetu za kutaka kupata majibu kutoka kwa ofisi ya wasimamizi hazijafanikiwa. Mbunge wa sehemu hii Abdikarim Osman amesema ipo haja ya mashirika hayo kuwajibika ipasavyo. Haijulikani siku ya kesho itakuwa vipi, ila sasa maandamano yamesimamishwa kwa muda. Wakazi wa eneo hili wanasema kwamba iwapo mashirika yasiyo kiserikali hayatakuwa yakizungumzia masuala haya, basi maandamano hayo yataendelea. Hamza Yusuf, KTN News, Hagardera katika kaunti ya Garissa.